Wakati Chelsea ikitangaza mabingwa wa mwaka 2025 wa klabu bingwa dunia kwa kuichapa Paris Saint-Germain yani PSG kwa magoli 3-0, historia inatuonyesha kuwa timu hizi zimewahi kukutana ngomani mara 8, huku katika midundiko hiyo yote PSG ndio iliongoza kusakata rumba. Katika jumla ya mechi 8 PSG imeifunga Chelsea mara 3, sare 3, huku Chelsea ikishinda mara 2 na Chelsea ndio iliongoza kwa kufunga magoli 11 dhidi ya 10 ya PSG. Historia hii inaanzia msimu wa 2004-2005 wakati timu hizi Chelsea kutoka Uingereza na PSG kutoka Ufaransa zikiwa kundi H ya klabu bingwa dunia ili kusaka nafasi ya kupenya kuingia nafasi ya kuvutia zaidi na sio kurukaruka tu kama mahindi ya bisi kwenye chongo. Uwanja wa Parc des Princes uliojaza watu kibao, huku wengine wakitafuna karanga kama hapo Chalinze safarini Morogoro, PSG ikiwa mwenyeji wa mechi hiyo Septemba 14 mwaka 2004 kwenye hatua makundi. Chelsea chini ya kocha Jose Mourinho aliyechukua mikoba ya Claudio Ranieri Juni 2 mwaka huo huo iliibamiza PSG magoli 3-0 na kuacha PSG wakiwa nyumbani wasijue mkosi gani umewapata. Teli dakika ya 29 na mawili kufungwa na Drogba dakika ya 1 ya nyongeza katika kipindi cha kwanza na dakika 76 ya mtanange huo. Mechi ya pili kukamilisha mechi mbili za nyumbani na ugenini, Chelsea wakiwa nyumbani pale darajani, sio daraja la Manzese hapana. Novemba 24 mwaka huo huo wa 2004 walijikuta wakitoka sare ya bila kufungana dhidi ya PSG iliyokuwa ikinolewa na kocha Bosnia Vahid Halilhodzic ambaye alianza kuinoa timu hiyo Julai mosi mwaka 2003. Katika mechi Drogba alitoka dakika 62 na kumpisha Kezman aendelee na mtanange. Timu hizi zilikutana tena katika hatua robo fainali ya michuano hiyo msimu 2013-2014 ambapo mechi ya kwanza iliyopigwa Aprili 2 mwaka 2014 PSG wakiwa katika dimba lao la nyumbani la Parc des Princes waliwabangua Chelsea kama karanga za Sauda Kalori kwa magoli 3-1. Magoli ya PSG yalifungwa na Raves ilikuwa dakika ya 4 ya mtanange, huku la pili likiwekwa kimiani na David Luiz kunako dakika ya 61 na la tatu likiwekwa wavuni na Pastore katika dakika za nyongeza kipindi cha pili. Goli la kufutia machozi la Chelsea lilifungwa na Eden Hazard kwa njia ya penalty dakika 27, yani kama bahatisha ndurute mtoto wa kulala na nepi. Mwaka huo PSG ilikuwa ikinolewa na Laurent Blanc alianza kuifunza timu hiyo Agosti mwaka 2013 na kuishia Mei 2016, huku Chelsea ikiwa chini ya kocha Jose Mourinho ambaye alirejea klabuni hapo Juni mwaka 2013 kuchukua mikoba ya Rafael Benitez. Aprili 8 vikosi hivi vikarudi nyumbani katika mechi ya pili ya marudiano ambapo Chelsea wakiwa kwao walivimbisha misuli kama Pawa Mabula na kufanikiwa kuwachabanga PSG magoli 2-0 na kujikuta wakisonga mbele kwa faida goli moja la ugenini baada ya kutoshana nguvu ya jumla magoli 3-3 kwa mechi zote mbili. Msimu huo ukapita, wakakutana tena msimu wa 2014-2015 katika mechi za mzunguko wa 16 mkondo wa kwanza klabu bingwa dunia. Mechi ya kwanza ilipigwa Februari 17 nyumbani kwa PSG na timu hizi zilishindwa kuonyeshana ubabe baada ya kutoka sare ya bao 1-1 kwa kuonesha boli lenye upinzani mkubwa kama Twaha Kiduku wa Morogoro na Mwakinyo wa Tanga. Katika mechi hii Chelsea ndiyo walioanza kupata goli dakika 36 kupitia kwa Ivanovic na goli hilo kurudishwa na Cavani dakika 54 na kufanya mchezo huo kutoshana nguvu ya goli 1-1. Siku ikafika kucheza mechi ya marudiano ambapo kila timu ilijifua vilivyo kama mwanaume aliyeahidiwa mke kwa kulima shamba la mkwewe. Chelsea wakiwa nyumbani wakashindwa kubadili matokeo ya sare na kujikuta wakitoshana nguvu ya magoli 2-2. Hii ilikuwa Machi 11 mwaka huu 2015. Katika mechi ambayo ilionyesha makocha wakitoa macho kama wamebanwa na mlango kwa kutaka kupata matokeo ya haraka, magoli ya Chelsea yalifungwa na Cahill dakika ya 51 na la pili ikifungwa na Hazard dakika ya 96 kwa njia ya penalty. Magoli ya PSG yalifungwa na David Luiz dakika ya 56 na lingine Thiago Silva dakika ya 114. Na katika gemu hii PSG walisonga mbele kwa faida goli la ugenini, yani kitonga, kama vile ningesimama na buku maeneo ya Sinza usiku. Katika msimu wa klabu bingwa 2015-2016, Chelsea ilionyesha kuzidiwa kete na PSG kwa kufungwa nyumbani na ugenini kwa idadi sawa ya magoli. 16 bora mkondo wa kwanza timu hizi zilijitupa uwanjani ilikuwa Februari 16 mwaka 2016, Na PSG walikuwa wenyeji na kuwavuruga maini Chelsea kwa magoli 2-1. Ibrahimovic alipatia PSG goli la kwanza dakika 39 ya mchezo, huku Cavani akipiga la pili dakika 78, wakati goli la kumtoa mwali mkoleni la Chelsea likiwekwa kimiani na Mikel dakika moja nyongeza kipindi cha kwanza. Wakakutana tena mechi ya marudiano Machi 9, Chelsea wakiwa nyumbani wakaangukia ugoko kwa kichapo chembamba cha goli 2-1. Katika mechi hiyo goli la pili la PSG lilifungwa na Ibrahimovic dakika ya 67, wakati Rabiot alipachika goli la kwanza dakika 16 na goli la Chelsea likifungwa na Diego Costa kunako dakika ya 27 ya mchezo. Kwa matokeo hayo PSG waliongoza kwa kufunga Chelsea mara tatu, sare tatu na Chelsea kushinda mara mbili. Kwa upande wa magoli Chelsea ndio waliongoza kwa magoli mengi wakifunga magoli 11 dhidi ya 10 ya PSG. Na msimu huu sasa 2025 matokeo ndio hayo yaliyopatikana siku ya Jumapili, Chelsea 3 PSG 0. Yaani matokeo haya yanakumbusha matokeo ya mechi ya Septemba 14 mwaka 2004 katika hatua ya makundi, mechi ya kwanza na Chelsea walikuwa ugenini kwa goli la Tel na ya mawili ya Drogba. Niliandaa makala hii mimi ni James William kutoka East Bongo Media, Dar es Salaam.